Kwa hiyo namba 3, nilisikia 2025 mpaka 2027 ni mwaka wa government shutdown, na ghafla hilo neno likabadilika likawa new government opening. Kumbuka nilichokuambia 2027 ndo mwaka ambao umebeba uhalisia. Niliona ulimwengu wa roho imeandikwa it is the year of 2025 hadi 2027 ni government shutdown. Na ghafla hilo neno la shutdown likabadilika likawa government opening. Government opening. Malaika alishika bango la nchi saba. Nikaona nchi saba, 7 countries. Nchi ya kwanza ilikuwa Tanzania, ya pili ilikuwa Uganda, ya tatu ilikuwa Marekani. Lakini wakasema patakuwa pana jaribio la shutdown, lakini litafeli. La nne likawa Angola, la tano mara kwanza nikaona South Africa. Kwa hiyo nikajua itakuwa tu South Africa peke yake, lakini akasema South African countries. La sita ikawa Rwanda, la saba likawa Vatican. Na malaika alipofika kwenye Vatican akasema the government of Italy will shut down very soon. Kwa sababu gani? Akasema maombi ya dharura yatakuwa yafanyike ili kuzuia hizi shutdown. Lakini jambo lingine la ajabu ambalo niliona ni kwamba Mungu aliniambia kuhusu chama fulani. Chama fulani kipo East Africa country kinaitwa MCC. Akasema maombi ya dharura yanatakiwa kufanywa ndani ya chama hicho kwa ajili ya moyo wa kiongozi ndani ya chama, mwanamke, moyo wa mama, hivyo hivyo. Alafu akasema malaika, kemea incapacitation of a leader, incapacitation which will lead to a new government. Huu ni unabii, but if you pray you can change it. Kwa sababu nimeona chama kimeandikwa MCC. Hichi chama kina kiongozi, lakini Mungu akaniambia we need to pray for the leader in this country. Hichi chama cha MCC, unapogeuza hilo neno utapata uhalisia wa chama. Na akasema the enemy wants to target this leader, lakini watu wengi wanamshambulia huyu kiongozi wakifikiri ni mbaya, lakini Mungu ameleta huyu kiongozi kwa ajili ya kuinua jeshi kubwa la wamama, lakini amepigwa vita na hasa hasa wanampiga vita ni wamama wengine, ni wamama wenzake, lakini Mungu alimleta kwa ajili ya kusababisha hawa wamama waje kwenye nafasi, lakini kila mtu anamshambulia mama. Sasa Mungu akaniambia tuombee moyo wake, kwa sababu the biggest problem ambayo itakuja tena ni the problem of the heart. Ni kama roho kiti alichokalia kina shida ya moyo. Na Bwana akaniambia kutokana na vita ambayo anapigwa bila maombi kuombewa, sababu kila mtu anampiga, ni kama mtu ambaye hana walinzi, sio kimwili, kiroho. Na Mungu amesema huyu watu wengi, watu watakaoumia baada ya huyu mama kuondoka ni wanawake. Lakini Mungu amemweka hapo kwa ajili ya wanawake, lakini wanawake wengine hawamuombei dua, sala. Lakini mimi nitasimama kumuombea huyu mama wa MCC, sababu Mungu amesema there is something called the issue of incapacitation. Incapacitation maana yake nini? Kufika sehemu kutokuwa na uwezo wa kuongoza. Mungu anasema tuombe kwa ajili yake. Yeah, kwa hiyo we need to pray for the chama of MCC. Viongozi wake, na sio tu yeye, patakuwa pana mambo ya kujiudhuru kutokana na ugonjwa. Sio tu kujiudhuru, kujiudhuru. Mtu sasa hivi tena siwezi. Kwa sababu kwenye hiyo serikali ambayo inakuja patakuwa pana issue, patakuwa pana government officials incapacitation. Kwenye serikali ambayo inakuja kama chama hicho cha MCC kikichukua nchi kwenye hiyo nchi ya East Africa, patakuwa kuna issue ya kitu ambacho inaitwa government officials incapacitation. Mtu atafika sehemu hawezi tena, ataumwa kwenye chama chake na kwenye hiyo serikali nyingine na katika uongozi.